Niangaliliwe mahali inasema. Amen. Inasemaje? 3, 4 hapo.
Ng'ombe anamjua bwana wake.
Ng'ombe anajua bwana yake. Ng'ombe inajua mwenyewe.
Yes.
Alafu
Naye punda anajua hori la wake.
punda naye anajua mahali huwa anakulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Lakini Israeli hajui, watu wangu hawaelewi.
Waisraeli hajui mahali huwa anakulia.
Amen.
Ng'ombe wanajua. Amen. Hata farasi wanajua.
Amen. Yes.
Kondoo wanajua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wa Mungu, hata Mungu asungumuze, ni wewe uko.
Hawaelewi.
Unaambia Mungu ni wewe uko huko. Last week Mungu akaniambia, hawa watu umewaombea, umewatoa mapepo, lakini hawanielewi. Wakati ninaongea kwa ndoto, wanafikiria tu ni kawaida.
Ni kadoto tu.
Ni kadoto tu. Kanakuja dakika moja, lakini kamebeba kesho yako yote.
Amen.
Huyu dada aliniambia nimeota hivi na hivi. Nikamwambia ile deliverance ama ile maombi tuliomba Wednesday, Mungu amekuambia shida zako zote zimerudi, zimeondoka. Bwana asifiwe. Shida zako zote zimefanya nini?
Amen.
Zimeondoka. Zilikuwa zimetumwa kwa ndoto. Afya ilikuwa imeibiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameibiwa kwa ndoto afya. Mwathani agocwo.
Amen.
Lakini Mungu akairudisha bado kwa ndoto. Mwathani agocwo.
Amen.
Watu wengi wako kwa kaburi na Mungu aliwazungumzia. Akawaambia wacha kwenda kesho kwa sababu kuna mitego umetegewa.
Yes.
Wanaenda wanaingia kwa shimo. Sasa hivi wamelala kwa kaburi, wanaoza kwa kaburi na Mungu alikuwa amezungumza. Kuna mtu yuko hapa, umeona ukiwa kwa accident, umeona ndoa yako ikiisha, lakini bado unasema ni ndoto tu. Kaburi inakugojea. Kama hutaweza kusimama na kusimamisha hiyo mambo yote. Tunaelewana?
Amen.
Ng'ombe wanajua, kondoo wanajua, kuku wanajua, mbuzi wanajua mahali wanakulia. Wewe haujui wakati Mungu anaongea.
Amen.
Wewe haujui ulimwengu wa kiroho unakontroliwa. Ulimwengu huu tunaishi unakontroliwa na ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ukipoteza vita katika ndoto, umepoteza hapa.
Yes. Ndio.
Tuko pamoja?
Amen.
Mungu anazungumza kwa njia mingi sana, lakini huna shughuli. Watu wengi hapa walielezewa na Mungu mahali baraka zao ziko, lakini huna shughuli. Sasa unakula shida huku ukisema Mungu alikuachilia na alizungumza na ndoto na wewe hauko huko. Shida hiyo uko nayo saa hii kwa nyumba, shida kwa ndoa, kwa kazi, hata kwa watoto. Mungu anazungumza na anarudia ndoto, lakini huna shughuli, hata hutaki kujua inasema namna gani. Utalia shida, utateseka, utapitia challenges na hata utazeeka. Bwana sifiwe.
Amen.
Ukisema ya kwamba utatendewa, kama hutashughulikia ulimwengu wako wa kiroho, kuna mahali unaenda. Ukipoteza vita kwa ndoto, hapa utazidi kuwa na mashida. Tuko pamoja?
Amen.
Ayubu 33 verse 14. Job 33 verse 14. Tuwe hamwe andũ a Ngai.
Amen.
Nauliza tuko pamoja?
Amen.
Leo nataka wewe ambaye uko hapa na umepuuza ndoto zako, ujue kuna mahali unaenda. Leo nataka nikung'oe hiyo pepo ya kichwa ngumu ya kutokuelewa Mungu.
Amen.
Kama ni pepo tunaing'oa leo.
Amen.
Hii mafuta hata sijaifungua.
Amen.
Hii nimeiombea kwa mlima, sijaifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo ikutoe hiyo mapepo. Tukipeana microphone hapa usikie zile ndoto mnaota. Hata unakimbizwa na kuku, unakimbizwa na kondoo, unakimbizwa na konokono. Bwana Yesu asifiwe. Na inakupita. Ndoto fani fani, sababu anga yako umewekewa na shetani, anakuotesha chochote anataka. Badala ya uote ukinunua gari, unaota na mapepo, unaota ukikimbizwa, unaota ndoto chafu, unaota ndoto za magonjwa, na kesho yake zinakuja kutokea. Hii shida imetoka wapi? Kwa sababu hausikilizi vile Mungu anakuambia. Ndoto inakuja mara ya kwanza, inakuja mara ya pili, na bado umelala. Unatie hiyo. Simama, usiweke hiyo. Mathayo 13 verse 24 yugaga atia? Ĩni na kũrĩ ũguo. No kuo tũgũthiĩ kũu Roho arenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew 13 verse 24 inasema namna gani?
Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
Akasemaje? Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu waweza kufananishwa na mtu alienda kwa shamba akapanda nini? Akapanda mbegu, tena mbegu nzuri.
Nzuri.
Yaani ulimwengu wa kiroho ndio mwili wako, anga yako ndio tunasema, tunaongea hapa. Mungu alikuja akaweka karama, akakufanya mtu wa biashara, akakufanya muibaji,
Yes. Ndio.
Yes.
akakufanya mchungaji, akakufanya tajiri, akakuwekea ndoa mzuri, alafu
Oh yes. Ndio.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala,
kifikisha hapo. Lakini wakati wewe ulilala, usingizi wa kiroho, Mungu akizungumza, hiyo ndio tunasema kulala.
yes,
Lakini wakati ulilala ikawaje?
adui yake akaja
Adui yako alikuja usiku akafanya nini?
na kupanda magugu.
Na kupanda ndoto mbaya, na kupanda mapepo ndani yako, na kupanda magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapanda magonjwa ndani yako, akapanda rejection,
Yes.
Yes.
akapanda mng'ang'ano, akakuondolea marriage. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Wakati ulilala.
Yes.
Aha.
Kupanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Aha. Na akaenda zake.
Yes.
Sasa umebaki empty, bila favor, bila kibali, bila kazi.
Yes.
Rejection wamekuwekea, umewekewa mambo ambayo sio yako. Tukipeana microphone hapa, zile ndoto mnaota he nisia wa kasungula, ndoto fani fani, ndoto fani fani.
Ndio.
Ulifungiwa kwa ndoto, ulifungiwa kwa anga.
Ndio.
Wacha kucheza na ndoto.
Yes.
Ndoto unaweza kutajirikia kwa ndoto.
Ndio.
Hakuna kitu utapata bila kupewa kutoka mbinguni.
Oh yes.
Amen.
Mbinguni ni wapi? Na maandiko inasema hivyo katika kitabu cha John, mtu hawezi kupata chochote ila tu apokee kutoka kwa Mungu mbinguni.
Amen.
Amen.
Huwezi kupata chochote bila kupatia kwa ndoto.
Oh. Ndio.
Amen.
Suleimani alienda kwa ndoto, alienda akatolea Mungu dhabihu, akaenda usiku akalala.
Oh yes. Ndio.
Akiwa kwa ndoto alikuwa ameomba Mungu ampatie hekima, lakini alipolala akawekwa ndoto hizo na Mungu, utajiri, hekima na kila kitu.
Yes. Yes. Ndio.
Tuwekiragwo hinya, tunapewa karama tukiwa kwa ndoto.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukiamuka unaamuka ukiwa mtu mwingine.
Amen.
Saa ingine unalalanga usiku, unaamuka ukiwa umekasirika.
Yes.
Ukiangalia mzee hivi unaona kama sio mtu, na ulikuwa umelala vizuri.
Ndio.
Ni nini ilifanyika?
Yes.
Kuna vitu uliwekwa ndani yako usiku.
Ni kweli.
Inua mkono, sema kila pepo iliyobadilisha ndoto zangu kuanzia leo ichomoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Kila pepo iliyobadilisha ndoto zangu kuanzia leo katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka tuchague ndoto kadhaa ndio ujue uliibiwa, ndio ujue wewe umeenda, anga yako imefungwa, wewe uko mahali ambaye kurudi ni Mungu tu, umebaki bila kitu ndani sababu umeibiwa.
Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndoto ndio mtu.
Ndio.
Kama Yusufu hangeota, hangejua kesho yake.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa napiga mtaa huku nikikula miraa na migoka.
Yes.
Siku moja Mungu akanitokea akanionyesha kondoo wengi na wachunga.
Ndio.
Nikaenda kwa mchungaji nikamuuliza, hii ndoto inasema namna gani?
Ehe.
Akaniambia Mungu anakuambia amekuita uwe mchungaji.
Ndio. Amen.
Nikajiangalia hivi, mimi nikuwe mchungaji? How?
Uachane na vipi?
Niachane na vefi, niachane na jamba?
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona hiyo ni kitu haiwezekani. Na kisha akaniambia usipofanya hivi na kuambia maisha yako itabaki tu ya kawaida.
Ni kweli. Ndio.
Akaniambia sasa, huendagi kanisa, fanya hivi, tafuta kanisa na uombe Mungu.
Ndio.
Si mimi ni mchungaji, usikuje kwangu, uombe Mungu akuonyeshe mahali kile ameweka ndani yako kitaweza kukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye ako na ndoto, kitu ya kwanza ni kutambaa, ya pili ni kutembea, ya tatu ni kukimbia.
Ndio. Ndio.
Si uko na ndoto, utatambaa kwanza, kisha uanze kutembea, baadaye uanze kukimbia.
Amina. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Singesimama mbele ya watu, lakini Mungu alikuwa ameniita.
Amen. Yes.
Lakini ndoto moja tu Ikaniambia mimi ni nani.
Yes. Amen.
Kama vile uliambiwa lakini huna shughuli.
Mm.
Leo nataka hiyo pepo ulitolewa, hiyo pepo nikutoe leo.
Yes. In the name of Jesus.
Hiyo iliingia kwako na ikakufanya mtu wa kawaida, lazima ikuondokee.
Ndio. Oh yes. In the name of Jesus.
Kila mapepo malio ndani yako lazima iondoke.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ndoto walikuroga nayo, lazima hiyo pepo itoke.
Oh yes. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wamekuzoea, wanakuwekea kila ndoto ambayo wanataka.
Mm. Oh yes.
Unakontroliwa na ndoto na watu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani maisha yako unakontroliwa na ndoto.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama hauoti uko kwa shida.
Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Hebu rudia hiyo. Hebu rudia.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Adui akapanda magonjwa, akapanda rejection, akakuibia kazi, ndoa ikamalizwa kwa ndoto
Yes. Oh yes.
Ndio.
Yes.
na akaenda zake.
Yes.
Mm.
Shetani akafaulu kukunyamazisha, akafaulu kukutoa katika laini yako na akakupeleka laini nyingine.
Ndio.
Sasa ndio maana unaota ukiwa una drive gari ambaye haina steering.
Eli.
Ndio maana unazunguka kwa kichaka kwa ndoto.
Ndio.
Ndio maana mapepo inakuja usiku inalala na wewe.
Ndio.
Ndio maana unapigana na watu ambao hauwaoni. Ndio maana unaota ukiwa shule.
Eh.
Ndio maana unaota ukiwa kwa ile nyumba ulizaliwa. Ile ilikuwa, unaona ile ilikuwa ya matope ya rumu 18.
Eh.
Mlikuwa mnaifanya cement na mavi ya ng'ombe.
Mavi ya ng'ombe. Eh.
Unaona hiyo?
Yes.
Bado unaota ukiwa hiyo. Mwathani agocwo.
Amen.
Hiyo ni pepo ya kwenu na ni lazima ikuondokee.
In the name of Jesus.
Lakini kwa sababu hauna shughuli, ndio maana unapitia hiyo challenges.
Ndio. Mm.
Leo si Mungu akusaidie.
Yes.
Leo si toe.
Yes.
Bwana asifiwe. Si Mungu akutoe kwa hizi.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo. Si Mungu akutoe.
Amen. Eh.
Job 33 verse 14, tutaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Job 33 verse 14. Mimi nataka leo hizi roho zinawasumbua, hizi ndoto za mapepo, hizi ndoto za kuolewa usiku moja na mapepo, hizi ndoto za kupigana na watu hauwajui, lazima ziondoke.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Mm. Jina la Yesu.
Tuendelee verse 14.
Kwa kuwa Mungu husema
Kwa kuwa Mungu huongea,
wakati huu kwa njia moja
Saa zingine anaongea kwa njia hii
au wakati mwingine kwa njia nyingine,
na wakati mwingine anazungumza kwa njia ingine.
ingawa mwanadamu anaweza asielewe.
Asielewe. Kwa kuwa mwanadamu anaweza asielewe.
Amen.
Mungu anaongea na hii ndoto, kesho anaongea na hii ingine, lakini wewe huelewi.
Yes.
Tuendelee.
Mungu husema na mwanadamu katika ndoto.
Mungu, rudia hapo.
Mungu husema na binadamu, Mungu husema na mwanadamu katika ndoto.
Mungu husema na mwanadamu katika ndoto. Usingojee kujua kesho unaelekea wapi. Dream is a compass.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ni compass ya kukuonyesha mahali unaenda.
Oh yes.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Kama unataka kutembea kwa destiny yako, ukae ukijua uko sawa ama hauko sawa, ile compass utatumia inaitwa ndoto.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Leo umeota ukipigana, leo umeota ukifanya mitihani na ni mitihani hauelewi, hapo lazima utarudi katika daraja ambao ulikuwa.
Ndio. Yes. Ndio. Mm.
Tunakuja kuchambua yote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uturudi mpaka mahali wewe uliota ndoto moja ikasambaratisha maisha yako.
Yes.
Sababu ni ndoto zimewazuilia.
Amen.
Yes.
Wanakuwekea zile ndoto wanataka.
Ndio.
Badala ya uote ukifanya mambo mazuri, unaota ukifanya mambo maovu.
Mm. Yes.
Amen.
Imagine ukiota ukiwa naked, unatembea kwa barabara, wewe agakwanja uikarĩte stage ũguo, ũtarĩ ona kĩ.
Mm.
Kiadamu.
Hiki ya Adamu. Icio ti ngoma. Hizo pepo lazima ziondoke kwa hizi roho zenu.
Shindwe. Shindwe kwa jina la Yesu. Mm.
Aha.
Katika maono ya usiku, wakati usingizi mzito uwaangukiapo wanadamu wasinziapo vitandani mwao.
Aha. Mhm. Aha. Wakati watu wamelala kwa kitanda, Mungu anakuja analete ndoto.
Ndio. Amen.
Shida ambayo uko nayo ni wakati hukusikiliza ndoto, ni wakati hukutaka kujua hii ndoto inasema nini.
Ndio. Yes. Yes.
Wakati pepo ilikuja usiku ikakuweka magonjwa kwa mwili, hapo ndipo kansa zinaingilia, magonjwa ya wamama, magonjwa ya wazee inaingia kwa ndoto.
Ndio. Yes. Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana Ukilala usiku haujagonjeka, ukiamka asubuhi mwili iko na shida.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Magugu yamepandwa usiku katika ndoto.
Yes.
Hiyo pepo lazima ikuondokee.
Jina la Yesu.
Tunasema hiyo maroho lazima ikuondokee.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ako na ruhusa ya kucontrol ulimwengu wako wa kiroho.
Yes.
Amen.
Amen.
Tũrauga gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti kana wĩna rũtha wa gũcontrol iroto ciaku.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
Tumekataa.
Hebu tuendelee.
Anaweza akasema masikioni mwao na kuwatia hofu kwa maonyo,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine Mungu anaweza kuja kwako akuletee neno na ni ya kukuonya, alete mpaka magonjwa. Tuendelee.
ili kumgeuza mtu kutoka kwenye kutenda mabaya.
Yaani Mungu anataka kusema hivi, anaweza kuja kwako kwa ndoto ndio akuondoe kwa pride.
Ndio.
Unaona maringo, akuja kuonyesha una pride, akuonyeshe una kitu unafanya ambaye haifai.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akuonye kwa ndoto, kwa sababu anajua kesho utaanguka kwa shimo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wako kwa ndoa ambaye sio yao, na Mungu alikuja kwa ndoto akakwambia wachana na huyu mtu.
Ndio. Yes.
Ukakutana na mtu mmoja akaharibu kesho yako yote.
Ni kweli.
Ni wasichana wangapi wameharibiwa maisha yao na mtu amekuja? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu amekuja kwa maisha yako, amekuja kwa maisha yako, amekupatia mtoto, destiny imeenda.
Amen.
Penye ulikuwa uende, ulikuwa uolewe, lakini ukapigwa watoto wawili watatu, ukakaa kwa mama yako.
Ndio. Yes.
Destiny imefanyiwa diversion.
Yes.
Sasa wewe hauna kesho.
Ndio.
Ni Mungu tu akuje. No Ngai ekire atia?
Okire.
Nigetha ũcokio harĩa waroteire, nigetha ũmenye nĩ hau woreire njĩra.
Nĩguo. Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuko mtu ako hapa na diversion ilifanyika kwa maisha yako, kuanzia saa hii uanze kurudi mahali ulipotelea katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes. In the mighty name of Jesus. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wazee wanafaa wawe na magari, wazee wawe na manyumba zao,
Amen.
Amen.
lakini shetani kama alisimama akawadivert, leo wazee watarudi.
Amen.
Wazee nĩ mũgũcoka, no nginya mũgĩe ngari,
Amen.
Oh yes.
no nginya mũgĩe mĩciĩ yanyu, lazima muwe na nyumba zenu.
Amen. Amen.
Mambo ya kukodesha manyumba tumekataa.
The name of Jesus.
Tumekataa in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama lazima bwana zenu wajenge manyumba, wajenge maploti, hata nyinyi mjenge maploti.
Oh yes. Amina. Amen. Amen.
Kama mliibiwa kwa ndoto, tutarudi kwa ndoto, tuambie shetani tumekataa sasa kubeba mizigo ya shetani.
Oh yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ndoto usicheze nayo, ndoto ndio mtu. Tuhamwe nakwambia, ndoto ndio mtu.
Yes.
Kwa ndoto unaweza kutajirika, waweza kufilisika.
Ndio.
Mwathani agocwo.
Amen.
No ũkome wĩ mũtongu ũrote kĩroto kĩmwe ũthĩne.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waweza kulala ukiwa tajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kesho uamuke juu ya ndoto moja uwe masikini.
Yes.
Kila mtu ambaye alifilisika, alifilisika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu yoyote ambaye alikuwa na kazi ikaisha, kwanza iliishia katika rohoni.
Yes.
Niliwaambia jamaa moja aliniambia hivi, alikuwa na buchari. Usiku akaota mtu ameenda kwa kazi, akakuta mtu amefanya nini? Ameenda choo hapo kwa marango. Huyo mtu wakati alienda kwa choo hapo, jamaa akafikiria ni mule uorokire areka atia? Arete arahikwo, ati ni kuhikwo arahiki?
Nĩareka
Arebanga.
Yaani aliharakishwa na mwili akaona ajisaidia hapo tu juu haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekudanganya?
Amen.
Ni uchawi umeletewa. Baada ya siku 3 nyama zote zikaoza. Bwana asifiwe. Na akafunga hiyo buchari.
Amen.
Lakini alipuuza ndoto, na nikamwambia hiyo ndoto inamaanisha usipoishughulikia, amen, hiyo kazi inaisha.
Amen.
Siku ngapi?
Tatu.
Akaniambia wendetĩkĩtie maũndũ marĩkũ?
Macio.
Maũndũ macio. Baadaye nikamuuliza rĩu nĩwĩtĩkĩtie? Ona ndiraria. Tumenyang'anyiwa kwa ndoto, lakini tutarudishiwa kwa ndoto.
Yes. Watoto.
Dada yetu aliibiwa kwa ndoto na amerejeshewa kwa ndoto.
Amen. Ndio. Watoto.
Hata wewe pokea kurejeshewa kile uliibiwa, kile walichukua kwako.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasemaje mchungaji?
Ili kumgeuza mtu kutoka kwenye kutenda mabaya na kumwepusha na kiburi.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumwepusha na
Kiburi.
anakuondoa kwa kiburi, kwa kiburi.
Kwa kiburi.
Tuendelee.
Kuiokoa nafsi yake na shimo, uhai wake usiangamizwe kwa upanga. Mtu anaweza kutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake kwa dhiki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia. Imagine uamke asubuhi, ulikuwa umepanga safari, usikie uko mgonjwa sana.
Ndio. Yes.
Ni Mungu anazungumza na wewe, usiende. Usifanye nini?
Usiende.
Siku moja Mungu aliniambia kuna mahali nilikuwa nakimbia, kulikuwa kunaitwa upande wa Ukambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia mara ya kwanza, nakumbuka vizuri sana, nililala saa 5, nikaona nimesimama kwa barabara, nikaona mtu amekuja amenishika na amenifunga na pingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya pili saa 8 nikaamuka nikaomba, nikaona niko kwa koti. Jaji ananiambia nitakufunga. He? Saa 11 nilikuwa naamka 6 ndio niende. Saa 11 nikaona ni mimi naingizwa kwa jail. Nikasema unajua mimi najua kuomba, wacha nifyeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agoco.
Amen.
Amen.
Nikaomba maombi ati nifunge nini hizo maroho. Ikirudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hata usiende zile shughuli ulikuwa nazo.
Relax.
Relax, kaa kwa nyumba na ufunge malango yote ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naishi Mwiki, nikapanda Roysambu. Nikasema kwa sababu time imeenda sana, wacha niende niruke pale highway nigojee gari hapo, maana zilikuwa zinapita. Nikaenda nikakanyanga hapo kwa kale kamawe. Dakika moja tu kukanyanga, nilisikia gari nyuma yangu, gari ya askari. Nilikamatwa, nikawekwa Kasarani, nilipelekwa mpaka kotini.
Ndoto ikatimia.
Ndoto ikatimia kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agoco.
Amen.
Kwa sababu ya kutokutii neno ya Mungu. Mungu anaongea mara ya kwanza hivi na mara ya kwanza na mara ya pili kwa njia hii, lakini watu wasielewe.
Ndio. Hivi.
Siwaambie Mungu akusamehe.
Mungu tusamehe.
Maana alikuambia mambo mingi.
Amen.
Amekuambia mpaka mahali utajiri wako uko. Amekuonyesha mpaka kiwanja, mahali atataka kukupatia, lakini huna shughuli. Imagine uko hapa. Unajua Mungu amenionyesha ati hapa Githurai, pale Ruiru, hapa Kiambu kuna shamba. Badala ya uende ushike hiyo mchanga, useme katika jina la Yesu, ninajua niko na sehemu yangu hapa, uanze kukiremu.
Oh yes. Ndio.
Kwako sio hivyo. Unasema ukiota itajilete, haitajilete. Ndoto huwa inafanyiwa kazi.
Yes.
Tuhamwe.
Oh yes.
Ndoto huwa inafanyiwa kazi ndio itimie.
Amen.
Tiko chairman. Ndoto huwa inafanyiwa kazi. Mungu akinena aseme yes, shetani anaweza kusema no.
Ndio. No.
Na ikuwe ni hivyo. Wacha hii wimbo. Ngai angiuga ni ukugia ndũngĩrigĩrĩria. Ngai no auge ni ukugia, shaitani auge ndũgwĩka atĩa?
Ndũkũgĩa.
Maana Mungu analeta signal mahali anataka kukupeleka. Usipofanyia hiyo ndoto kazi, amen, haitatimia.
Amen.
Whether you like it or not, hata kama uliota, shetani anaweza kusimama na anasema gutiri kundu ureka atia urathiĩ. Na ndio ujue, si umeota ukiwa na baraka mingi, sasa haijatimia kwa sababu hujaishughulikia.
Yes.
Shetani alisema no. No tuthiĩte.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No tuthiĩte wega.
Yes.
Sasa sikia, hatari ambaye imekukodolea macho. Tuko pamoja?
Amen.
Kama kuna hatari kwa maisha yako, ya kwanza ni kutokuota. Ati? Kama uko hapa na unasema mimi siotangi, wewe mbingu yako imefungwa. Communication yako na baba yako wa mbinguni imefungwa. Wewe uko under attack. Wewe ambaye unasema mimi sinanga ndoto, kuna kitu tunaita aerial ya TV, ile tunaita antenna, si unaijua?
Ndio.
Amen.
Kila mtu ambaye ako hapa na unasema mimi siotangi, ujue aerial zako za kiroho ulinyang'anywa na zikaibiwa.
Yes.
Hii microphone inatumika kwa sababu ya zile aerial zimeinuliwa. Kweli au uongo?
Kweli.
Ndio maana inaenda mpaka pale na hakuna waya iko wapi?
Yeah.
Wewe kama huna connection, kama aerial zako za kiroho zilitolewa na shetani, hauwezi kuota ndoto hata moja.
Ndio.
Kwa hivyo heaven yako, ulimwengu wako wa kiroho umefungwa.
Umezimwa, hauna connection yoyote.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kurudisha aerial za kiroho.
Amen. Yes.
Kila mtu aliyeibiwa aerial za kiroho kuanzia saa hii sianze kurudi
Zirudi. Yes. Ndio. The name of Jesus.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Tunasema sianze kufanya nini?
Kurudi. Kurudi.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Shetani ni mubaya, huwa anaiba aerial za watu.
Ndio. Yes.
Yaani uko kwa kanisa, uko kwa nyumba, uko kwa maombi na hakuna signal yoyote.
Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Yaani hata leo umelala
Mm.
hujaota kitu. Sio kusema hakuna ndoto inakuja, zinakuja, lakini huna aerial ya kuchukua signal katika rohoni.
Ndio. Yes.
Uliibiwa kitambo, ndio maana unalala kwa kanisa saa hii, maana shetani hataki usikie.
Ndio. Mm.
Ndio maana usingizi inakuja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana usingizi inafanya nini?
Nakuja.
Kwa sababu hataki usikie mahali ulipotelea.
Inakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ndoto, mambo ya pili, yule mtu ambaye unasahau ndoto. Niliota kabisa ndoto kama 20, lakini hata moja sikumbuki.
Ndio.
Hiyo ni kusema nini? Shetani amekufanya nini? Amekushughulikia.
Mm-hmm.
Nasema shetani amefanya nini?
Amekushughulikia.
Amekushughulikia katika ulimwengu wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jambo la tatu, kutokuelewa ndoto. Yaani umeota lakini wewe hata hujui. Hiyo hujui ni nini hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amezungumza lakini hujui. Hujui hiyo ni nini sasa? Maana ukifikiria ng'ombe ni ng'ombe, kwa Mungu ng'ombe sio ng'ombe.
Mm. Ndio.
Ng'ombe ikiwa ulimwengu wa kiroho inaweza kuwa ni mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mti katika rohoni inasimamia mtu. Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo usipofunzwa language ya mbinguni, wewe utakuwa na shida mingi sana.
Ndio. Mm.
Usikubali tu kwenda mahali kusifu Mungu tu. Amen.
Amen.
Kuambiwa utabarikiwa na hujafunzwa mahali baraka iko.
Ndio. Mm. Yes.
Watu wengi wameonelewa na Mungu na wameambiwa mahali baraka iko, lakini hawajaelewa.
Ndio. Mm.
Ati nilijiona nikiwa mahali nikifanya hivi na hivi, na nikiangalia vizuri naona ni mahali fulani, lakini hiyo imefika mwisho, hujaelewa ni nini. Bwana sifiwe.
Amen.
Ambia Mungu akusamehe kwa sababu amenena na wewe sana, lakini hujashughulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umeshughulika, Mungu amenena na wewe lakini huna shughuli.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenena na wewe sana tangu utotoni.
Mm. Yes.
Imagine, hebu tuweke 37 ya Genesis tukikimbia bio bio. Kama Yusufu hangeota ndoto. Amen.
Amen.
Kama Yusufu hangeota ndoto, hangejua kesho yake mahali inaelekea.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna mtu ameitwa na Mungu akiwa mwanabiashara na umeajiriwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwapatia story, nikawaambia mama moja aliniambia ndoto moja huko Murang'a, akaniambia ameota akishona to beads. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaota anazipeleka huko Masai Market. Na huyo mama alikuwa anafanya kazi ya kufulia wamama nguo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama nikamwambia, Mungu anakuambia uende ununue huto tu beads, ushone hizo chondo na viatu upeleke Masai Market. Hajui Masai Market ni wapi, hajui kushona, hajui beads ni inatokanga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo.
Amen.
Nilipomwambia hivyo, akaenda mpaka Masai Market, akaenda kuangalia hizo vitu, akaenda Kariakoo, akaenda akaulizia, akaambiwa huwa inafanyika hivi na hivi na hivi. Siku ile alipeleka Masai Market ya kwanza akauza, ya pili akauza, ya tatu akauza. Hapo akakutana na mzungu. Sema mzungu.
Mzungu.
Tunasema mzungu.
Mzungu.
Mzungu akamwambia, mama, hizi vitu unaweza kuwa unaniuzia vizuri. Naweza kukuuzia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapewa onda na mzungu. Amen.
Amen.
Kila wiki uwe unaniletea za 200,000.
Je, imefunguka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia imefunguka ama haijafunguka?
Imefunguka.
Na imefunguka kutoka kwa ndoto.
Kwa ndoto. Yes.
Ndoto ndiyo mahali utajiri umefichwa.
Ndio.
Na ndio maana Mungu anasema, anaambia Kurusu, nitakupatia utajiri ulio sirini, ulio kwa giza.
Amen. Yes.
Kuna utajiri uko gizani.
Oh yes.
Gizani ni wapi? Katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndipo utajiri uko.
Amen.
Mama siku ya leo alinunua shamba.
Ndio.
Nasikia alikuwa anakaa wapi? Murang'a. Akanunua shamba Nairobi, akajenga, ako na maploti, ako na magari kila mahali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu amemuinua.
Amen.
Saa hii kazi yake ni kutuma Ulaya, kutuma Dubai, hizi vitu hizo chondo, njia zake zilifunguka.
Amen.
Zilifungukia kwa ndoto.
Amen.
Wewe ni njia ngapi Mungu amekufungulia katika ndoto, lakini hauna shughuli? Na unasema Mungu amekuachilia. Umekaa tu hapa bila kitu, na Mungu katika rohoni anajua wewe ni tajiri. Hapa wewe ni masikini, lakini rohoni wewe ni tajiri.
Ndio.
Kuanzia leo hiyo pepo ya kukukumbaza mawazo ikuachilie kwa jina la Yesu.
Yes. Oh yes. The name of Jesus.
Tunasema ikuachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na maono lakini bado umeilalia. Bwana asifiwe. Unaona ukifanya miujiza, ukifanya mambo makubwa, lakini hujaanza kushughulikia.
Ndio. Yes.
Gũtirĩ ũndũ ũkerehe.
Niguo.
Ũndũ nĩ kwambĩrĩrio wambagĩrĩrio.
Amen.
Hata sisi tulianza kutambaa, tukaanza kutembea, sasa tunaweza kukimbia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado tunafunzwa na Roho wa Mungu
Amen.
Amen.
vile tutatumika, lakini connection zote zinakuja kwa ndoto.
Amen.
Kukuja kujengea Mungu kanisa hapa, nilinenewa na Mungu nikiwa Katoroni, na nikaambiwa toka kwa mlima, enda ushike mke wako, mwende mkae pale Githurai, mahali panaitwa Progressive, na ikifika saa 4:30 muwe mumefika hapo, msimame hapo.
Ndio. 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 Yes.
Imagine kiroto gĩgĩkwĩra no thaa 4:30 mũkorwo mwĩ hau mwĩkĩte atĩa? Rĩu ithuĩ twarũgamĩte ũguo tũtarĩ ũndũ tũĩ, twetereire ũrĩa gũgwĩkĩka.
Ũrũgamĩte.
Kwanza ndirikanaga Eunice arũgamĩte na mastai ũguo etereire na ndaramenya nĩkĩ gĩkũhanĩka. Yani alikuwa amesimama na hajui ni nini itatendeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema siri yote iliyo kwa giza na Mungu aliachilia ikakamatwa na shetani ikuja kwangu leo.
Siri yote iliyo kwa giza na Mungu aliachilia ikuje kwangu leo.
Amen.
Wewe ni tajiri katika rohoni, lakini shetani anataka kukuzuilia.
Amen.
Tumekataa kuzuiliwa.
Jina la Yesu.
Tumekataa.
Kama malaika wako wa ndoto aliibiwa, arudi siku ya leo.
Yes. Name of Jesus.
Tunasema malaika wa ndoto ambaye analeta ndoto kwako arudi kwako leo.
Yes. Ndio. In the name of Jesus.
Ĩrio ciothe cia kĩroho iria wairwo nĩ ngoma ciambie gũcoka rĩu, zianze kurudi sasa, ndoto zianze kurudi, maono yaanze kurudi, sauti ianze kurudi katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sisi tukiwa tumesimama pale na hatujui tuende wapi.
Oh yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ni agocwo.
Amen.
Tukiwa tumesimama tu, mtu akakuja, mtu ambaye hata anaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akatuuliza mnataka nini? Ninyi kwanza sio nini, alituuliza ni nyinyi mnataka kiwanja ya kujenga kanisa?
Ndio.
Simujui, sijawahi muona, lakini amekuja ametuuliza. Na anaenda hivi, hata sasa anaendaga hivi. Akatuuliza ni nyinyi mnataka kiwanja ya kanisa? Tukamwambia ni sisi. Alituleta hapa direct. Wewe unaona vile anaenda, huwezi mpenda. Kuna watu ambaye hawakai vile unafikiria, lakini wako na information.
Ndio. Yes.
Kuna wengine ni malaika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wametumwa kwa sababu yako, lakini waweza kuwadharau.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alitufungulia mpaka kitabu, akaniambia kuja piga hii namba, mwenye kiwanja hii. Akachukua simu akaniambia tukutane. Lakini nilionyeshwa kwa ndoto mpaka kiwanja, lakini sijui iko wapi. Nikaambiwa kuna mahali mtaenda msimame, nitatuma mtu wangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndukire Mwathani umuthi thiri ciothe cia iroto na zilifungwa na shetani zifunguke siku ya leo.
Ũmũthĩ ciothe cia iroto Mwathani zifunguke kwa jina la Yesu.
Twende haraka haraka, 37 verse 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu akafanya nini?
Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota ndoto.
Naye alipowaeleza ndugu zake wakamchukia zaidi.
Akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na ndoto utachukiwa katika familia.
Ndio. Yes.
Ukiwa na ndoto maadui watakupinga.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na ndoto utapitia challenges.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu ndoto yako inakupeleka mbali.
Amen.
Unaenda mbali.
Amen.
Lakini shetani anajua nikiachilia huyu katika rohoni, Bwana asifiwe, atapenya na atakuwa tajiri.
Yes. Yes. Amen.
Yes.
Yes.
Bwana ni agocwo.
Amen.
Ndio maana hushughulikii ndoto zako, maana shetani anajua ukishughulikia wewe utajua utakuwa mtu mkubwa.
Yes. Amen.
Kuanzia leo, nasema kuanzia leo, hiyo mawazo ifunguliwe.
Leo. Leo. Kwa jina la Yesu.
Kama hauoti, nimekuweka elio katika rohoni.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Nasema nimekuweka elio katika ulimwengu wa kiroho.
In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Pokea elio za kiroho.
Amen.
Jina la Yesu.
Amũkĩra elio cia kiroho.
Amen.
Mũciamũkĩre.
I receive it.
Pokeeni sasa elio za kiroho.
I receive it. I receive it.
Wakati Mungu ananena, umsikie vizuri
Yes.
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ikakuaje?
Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota.
Aje? Sikilizeni ndoto niliyoota.
Tulikuwa tukifunga miganda
Tulikuwa tunafunga miganda, nĩ kuoha tũrohaga itĩa cia ngano.
ya nafaka shambani.
Aha. Aha.
Ghafla
Ghafla mganda wangu ate.
mganda wangu ukasimama wima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikia maandiko vile inasema.
Yes.
Walikuwa katika shambani, ngano walikuwa wanafanya nini?
Yes.
Wanakusanya.
Yes.
Lakini walipozisimamisha, ya Yusufu ikasimama katikati.
Yes.
Amen.
Alafu ikawaje?
Wakati miganda yenu
Tusomee vizuri vile inasema.
Wakati miganda yenu ikiuzunguka na kuinamia.
Kikuyu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Chiare.
Amen.
Amen.
Ningwenda gũthiĩ kwa sifu. Haya, Wasamiri Kikuyu inasemaje? Verse 5. Usitusomee ile mzee. Haya. Okay. Mnaenda atia? Kikuyu na nini? Wewe Kikuyu uko na Kiswahili? Siweke Kikuyu kama uko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Rĩu mũrenda kũndwara namba 3 rĩu na nyuma 5.
Ndũgũcoka ithano.
Ayusu, Genesis 37 verse 5 inasemaje?
Amen.
Hĩndĩ ĩmwe Josefu nĩarotire na akĩra ariũ a ithe kĩroto kĩu.
Aha. Aha. Aha.
Nao magĩkĩaranĩria, magĩkirĩrĩria kũmũthũũra.
Magĩkĩrĩrĩria. Magĩkĩrĩrĩria.
Magĩkirĩrĩria kũmũthũũra.
Ũcio nĩ wa Nyĩrĩ. Aha. Tuendelee. Magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra.
Magĩkirĩrĩria kũmũthũũra.
Tuendelee.
Amerire atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũrĩa ndĩrarotire.
Atia? Hebu sikilizeni vile niliota.
Ithuothe tũrahoyaga,
Turahũraga. Turohaga.
tũrohaga itĩa cia ngano twĩ mũgũnda, na rĩrĩ, gĩtĩa gĩakwa kĩrarũgama kĩhandĩte,
Turohaga itĩa cia ngano. Ehe. Gĩtĩa gĩake kĩrarũgama wega kĩhandĩte.
nacio cianyu irathiũrũrũkĩria
Ehe. Nacio cianyu irathiũrũrũkĩria gĩtĩa gĩakwa. Rũga tũthiĩ.
irakĩinamĩrĩra.
Irakĩinamĩrĩra. Hiyo ni ndoto na imefika mwisho. Hivyo tu. Yani ni kakitufane ukikaangalia na macho ya mwili, lakini iko na meaning.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Yaani wewe ukiangalia tu mtu ameenda kwa shamba, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yaani unaona kwa ndoto mko na ndugu zako, mnafanya hiyo kazi tu ya kukusanya ngano, kama kakinini yako kamesimama, hii ingine imezunguka na imeinama.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Kidogo, yani ni ndoto kidogo, lakini meaning katika rohoni ni kubwa sana.
Amen.
Imagine kuna wakati uliota ndoto na kukushughulikia. Uko hapa bila kitu, uko hapa na umasikini, uko hapa na magonjwa, na Mungu alikuwa amezungumza.
Yes. Ndio. Yes.
Ambia shetani, kuanzia sasa
Yes. Kuanzia sasa
Kuanzia sasa
chukua ndoto zako za mapepo, ndoto zako za mapepo, toa ndani yangu.
chukua ndoto zako za kuwa kwa jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus.
Ni ndoto zimekuweka na shida, ni anga yako ilibadilishwa, ni uchawi ulitupiwa, ni maroho uliwekewa na shetani, uliwekewa ndoto chafu ili maisha yako iharibike.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Niko kwa jina la Yesu.
Lakini kwa jina la Yesu leo Mungu ako pamoja na wewe na
In the mighty name of Jesus.
Amen.
atarudisha chochote kiliibiwa
Kwa jina la Yesu.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Aha, tuendelee na Kiswahili.
Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala?
Aje ya Kikuyu, sikilizeni. Namba ngapi?
Number 8.
Tuendelee.
Nao ariũ a ithe makĩmũũria atĩrĩ, ũgwĩciria atĩ nĩũgũtuĩka mũthamaki ũtwathe?
Atia? Taigua nginya ndaimono nĩ iramenya nginya meaning ya kĩroto. Wewe nĩwe ũtamenyaga. Wachawi wa kwenu wanajua. Mapepo za kwenu zinajua kutafsiri ndoto. Wewe ndio huna shughuli. Kitu cha kwanza wachawi wa huwa wanafanya, akienda kuwa mchawi anapelekwa kirasi ya kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Nĩoĩ mathaa marĩa ngiuma na marĩa atangiuma. Rĩu we ũthiaga hingo ciothe, wathiĩ gũkua na ũthiĩte rĩu. Wĩrirwo nĩ Ngai ũtukũ ndũgathiĩ, ũthiĩte kaburi-inĩ ũguo. Andũ a Ngai matirĩ wĩcirio mwega.
Yes.
Mungu amekuambia na bado unaenda kwa shimo. Yaani Mungu amekunenea na bado umeingia kwa shimo.
Yes.
Nĩtũranyitana.
Yes.
Nimefuta ndoto zote mbaya katika ulimwengu wako wa kiroho.
Amen.
Amen.
Ndoto zile uliota mbaya, zile ndoto uliota mbaya tumezifuta.
Kwa jina la Yesu.
Ai. Nĩtũranyitana.
Yes.
Amen.
Kĩroto gĩothe wanaota gĩtarĩ kĩa Ngai nĩtwagĩtharia.
Yes. The mighty name of Jesus.
Yes.
Mapepo yote inakufuata usiku tunaiondoa kwa anga yako.
Oh yes. Jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Haya, Yusufu akaota ndoto ingine. Enda hiyo hiyo verse.
Wewe unakusudia kututawala. Hivi kweli wewe utatutawala sisi?
Enda kwa hiyo hiyo ingine inasema inasimulia kuhusu ndoto ingine aliota. Ni teni ama ni wapi?
Amen.
Ehe.
Kisha akaota ndoto nyingine.
Yaani hajalala bado anaota.
Yes.
Kama vile unaota kila usiku lakini huna shughuli. Bado akaota ndoto ingine ikawaje?
Akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine.
Aje.
Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 zikikuwa zina
Aha. Okay, Kikuyu. Sikia vile inasema ati aha.
Ningĩ Josefu nĩarotire rĩngĩ, nake akĩra ariũ a ithe kĩroto kĩu.
Akiuga atia? Aha.
Amerire atĩrĩ, ndĩrarotire ndĩrona riũa, mweri na njata 11 inyinamĩrĩire.
Atia? Aha. Aha. Sikia Mungu amenena tena. Nimeota jua, mwezi, nyota zimefanya nini?
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kitu kidogo ya second, lakini iko na meaning mingi sana.
kadoto tu.
Kadoto tu wewe unaona ni kadoto, lakini kako na meaning katika ulimwengu wa kiroho. Kila mtu ambaye ako na ndoto, ujue kuna vita mbele yako.
Oh yes. Ni kweli.
Kila mtu ambaye aliota akienda ng'ambo, kuingia kwa ndege sio kama kuingia kwa baiskeli.
Yes. Ndio.
Wachawi wa kwenu hataweza kukukubalisha, ni mpaka upigane vita.
Yes.
Ni watu wengi wameahidiwa na Mungu wakiwa kwa ndege.
Amen. Oh yes.
Ni watu wengi wamejiona wakiwa Amerika.
Ndio. Yes.
Ni watu wengi wameota wakidrive magari, lakini kuidrive kitakuwa guoko na iguru.
Ndio. Oh yes.
Lazima usimamishe nyanya yako, maneno yote yalinena.
Amen. Amen.
Lazima uangushe maneno yote inayotawala anga yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ni lazima ifanyiwe kazi.
Amen.
Ndoto ile uliota miaka 10 imepita, ukiikumbuka siku ya leo waweza kuanza kuiendea mahali ambapo imefichwa.
Yes. Yes. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Kiroto ti gĩa gũthakĩrwo.
Nĩguo.
Kiroto gĩkuĩte rũciũ rwaku.
Amen.
Kiroto nĩkĩo compass ya kũrĩa ũrathiĩ.
Amen.
Nakwambia ndoto ndio compass ya kukuonyesha unaenda wapi.
Oh yes. Amen.
Angalia Safari Rally inakontroliwa na ndege iko juu. Hata hiyo barabara unapitia pale mbele kuna kona, si ni kweli?
Yes.
Yes.
Twihamwe.
Amen.
Driver wa Safari Rally ako na mtu wa kumsomea map, ni kweli?
Yes.
Na kuna ndege iko juu inamwambia ukifika hapo kuna kona sharp, usiende hivi.
Amen. Ndio. Yes.
Ni kweli? Wewe kontrolagwo niki?
Amen.
Na unafaa kuwa unakontroliwa na roho, ulimwengu wa kiroho. Ukilala usiku unajua kesho kutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe wacheni kucheza na Mungu, wacheni kucheza na Mungu,
Yes.
Amen.
kwa sababu mnateseka na aliwaonyesha njia, aliwaambia mahali baraka iko, na bado mnateseka.
Ni kweli. Yes.
Tumelaani wachawi wote
Kwa jina la Yesu.
Amen.
waliofunga anga yako.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Nasema tumelaani wachawi wote waliofunga ndoto zako.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Wengi walifungwa wakiwa shule.
Yes.
Kwa nini nikiota ndoto huwa inajirudia? Hiyo ni swali. Nimeifunga kabisa, nimeomba kabisa, lakini ndoto bado inajirudia. Niki gĩtũmaga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii ndoto inajirudia leo, kesho inajirudia. Inataka kusema nini?
Mungu anataka tuielewe.
Kesho Mungu anataka kusemaje?
Mungu anataka tuweze kuielewa hiyo ndoto.
Muweze kuielewa hiyo ndoto.
Amen.
Lakini sababu ya hii ndoto kurudi ni kitu moja. Unakemea ndoto badala ya ufunge mlango ambaye ndoto inapitia.
Ndio.
Wakati ndoto inajirudia ama inakuja, kuna mlango imefunguka.
Ndio. Ndio. Yes.
Huwezi ota leo ukiwa shule, ukiwa nyumba mzee, ukiwa njia ya zamani, na bado ijirudie siku mingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mlango ndoto hiyo inapitia ikikuja, badala ya kufunga ndoto, funga njia ambaye ndoto inapitia.
Ehe. Amen.
Ngenda kũnina chang'aa tiga gũtinda ũkĩhũrana na aya marendia nduka-inĩ. Thiĩ harĩa rũĩ ĩrugagĩrwo, ũringe kĩhumo, upige mahali inapikiwa, umemaliza chang'aa kwa kijiji.
Nĩguo. Mm. Nĩguo. Amen. Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Amen.
Yes.
Ũngĩenda kũnina mwendia wa bangi, tigana na arĩa maranyua, thiĩ ũringe mĩini, matikamĩnyua rĩngĩ.
Mm. Nĩguo. Eh.
Yes.
Mm.
Kweli au uongo?
Ni kweli.
Ukitaka ndoto zako baya ziondoke, enda ukafunge malango ambayo ilifunguka.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hautaona hiyo ndoto tena.
Amen.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni mpaka lini tutakuwa na hizi ndoto?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ya kwanza, unaota vile niliwaambia hapa, unaota ukiwa uchi.
Mm.
Imagine, imagine wejaga.
Mm.
Sasa nataka tuingie sasa tuzichambue. Afadhali tuchague tatu ama nne. Lazima ukitoka hapa utoke na jibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiota unaota ukiwa uchi.
Mm.
Tigorogamite stage, nilikuwa nimesimama stage, si tumesema? Si tumesema hivyo? Kwa stage, lakini sina nguo.
Mm.
Tulikuwa tunakaa na watu, najiangalia na niko naked. Sina nguo yote, yani nahaibika. Yani unaona huna nguo mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani umekaa katikati ya watu lakini umejipata kale kaguo umevaa. Amefika wapi?
Juu.
Amefika hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yani unajaribu kukaa chini na kamini skirt.
Mhm.
Unajaribu kukavuta. Unakafuta. Unakafuta. Yani unasikia hujakaa vizuri. Yani unasikia yani aibu kabisa.
Mm. Ehe.
Nini hiyo?
Aibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngojea uone ile aibu utapatana nayo. Rohoni Mungu amezungumza. Kuna roho ya aibu ya kuhaibishwa iko mbele yako.
Mm. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ati unaota uko katika barabara unatembea lakini uko uchi. Hiyo ni nini? Genesis 3 verse 7. Kuna dhambi ambaye haujashughulikia.
Ndio.
Kuna dhambi, Bwana Yesu asifiwe, ambaye iko kwa maisha yako haujaikiri.
Amen. Mm.
Miaka 10 ulitenda dhambi, lakini hiyo dhambi bado katika rohoni uko naked, hauna vazi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani na nani alifumbuliwa macho? Ni nani na nani
Adam and Eve.
Adam na Eva
walifunguka macho baada ya kufanya nini?
kutenda dhambi.
Kutenda dhambi.
Ya kutenda dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo dhambi inafungua mtu katika ulimwengu wa kiroho, unapata mtu ako naked.
Mm. Yes. Mm.
Dhambi ambayo ulitenda miaka mingi, katika rohoni uko naked.
Mm. Yes.
Kama haujaikiri, ulimwengu wako wa kiroho hauna vazi.
Ndio. Mm.
Na unaweza sikia mtu akikwambia ngonire utarukirwo kana winjaga handu. Tuko pamoja?
Amen.
Yes.
Kwa hivyo ndio maana hii ndoto inakuja, Mungu anakuambia funga malango ile ulifungua ya dhambi ili uvalishwe mavazi ya kiroho, utoke katika uchi wa kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda verse 10 inasemaje?
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani nikaogopa, kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
Aha. Aha.
Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia ya kuwa ulikuwa uchi?
Akamuulizaje? Nani alikuambia uko uchi?
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũroiga wĩ njaga nũ kwĩrire wĩ njaga na ira ndũrarĩ njaga tũgĩtigana.
Yes.
Mm.
Ulijuaje?
Mm-hmm.
Nilitenda dhambi.
Ulitenda dhambi ukajipata uko uchi.
Yes.
Mm.
Dhambi ina expose ulimwengu wako wa kiroho. Kwa hivyo uko uchi
Amen.
Mm.
katika rohoni. Dhambi yote ambaye haujakiri yote rohoni inakufanya uko uchi.
Yes. Ni kweli.
Kwa hivyo kila mshale ukija unapigana na wewe,
Oh yes.
Amen.
Mm.
unaingia ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kucheza na ndoto ya kujipata uko uchi.
Uchi.
Mungu anakuambia wachana na hizi dhambi, kwa sababu rohoni uko uchi.
Mm. Uchi.
Jambo lingine linaweza kukufanya uwe uchi katika rohoni ni dhambi za wazazi wako.
Ndio. Mm.
Taenda kusoma. Mnaandika?
Yes.
Taenda kusoma Ezekiel 16 verse 36 and 37. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ile utasoma dhambi za wazazi ni 1 Samuel 20 verse 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Roho ya kuaibishwa iko mbele yako. Tuguo ambaye unaona katika rohoni. Amen.
Amen.
Ati ni tuguo tudogo sana umevaa, tunakuelekesha wapi?
Ndio. Mm.
Katika kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka muwe expert katika rohoni.
Amen.
Shetani akikuja kwa ndoto, unamwambia na kuonea kwa ubali.
Yes. Amen.
Niliwaambia hapa jana juzi, ilikuwa Monday, nikaona watu wawili wamekuja.
Ndio.
Hata walikuwa watatu, mmoja ndiye alikuwa ananipimia.
Mhm.
Ananipimia vizuri, anakuja ameiba simu yangu na ananiangalia kama nimeona.
Mhm.
Jicho tu ndio yalirudisha mahali alikuwa ametoa. Sio kuongea, jicho tu, kumwangalia tu na jicho.
Hapana. Yes. Mm.
Kaweka kwa mfuko na akasema pole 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 pole. Jicho tu.
Macho huongea.
Mm.
Yes. Tuache mchezo. Usikue na nguvu ya mwili lakini spiritual uko weak. Hiyo usikubali.
Amen.
Kuwa mtu rohoni chap chap.
Amen.
Unachomoa upanga wa kiroho na unafyeka hao mapepo yote.
Amen. Amen.
Wanajua wenye wako na upanga, wanajua wenye wako na nguvu na wenye hawana.
Ndio.
Kwa hivyo hata akikuibia anajua huu ni dakika yoyote anaweza kunifyetua.
Mm. Mhm.
Kuna mamlaka katika rohoni, na kama wewe sio muombaji, kama wewe sio msomi neno, waweza kuwa very weak katika ulimwengu wa rohoni.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu awainue.
Amina.
Amen.
Ngai kimwambararie katika rohoni.
Amen. Amen.
Kama uko uchi, hiyo pepo ikuachilie.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia ndoto ya pili tunapoenda. Tondũ tũrathiĩ tũthiĩte, kuna kitu nataka uelewe leo. Hata unakimbizwa na ng'ombe. Hata nimepigana na ng'ombe usiku. He, umekimbizwa na lion. Nimekimbizwa na tembo na nyati. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa mizimu ya kwenu ile strong, mapepo ya kwenu imeanza kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenu kuna maroho inapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupigana na nyoka kubwa hata imetoka hapa mpaka huko katika familia yenu, ma stronghold za kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimeanza kuinuka, na hiyo tutairudia bado ya nyoka, maana inazungumza mahali pengine kwa witchcraft. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile unaona ni kobra kubwa sana, ancestral altars.
Ndio.
Baba zenu walikuwa na maroho very strong, na ndio inakimbizana na wewe. Ng'ombe inaweza kusimama iwe ni mtu katika familia, ni mchawi wa familia, lakini akiingia rohoni anabadilika, anakuwa ng'ombe ili usimuelewe.
Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu sasa, kama angekuwa ameshindwa ndotoni, angeanza kumwambia to ukigeria ti niwe riu no ukigeria uguo.
Ndio. Mm. Mm. Akũrũ mekeno.
Ehe, akũrũ makinyĩte keno. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi nĩ tũire.
Nĩ tũirĩtu.
Semeni hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Shughulikia ndoto zako, usikubali hata kidogo, usikubali hata kidogo usiku wako uchezewe na mtu.
Amen. Mm. Yes.
Nasema usikubali hata kidogo usiku wako uchezewe na mtu.
Amen. Amen.
Amen.
Hasara kubwa unaweza kuenda usiku mzima ni kulala bila kuota, ni kulala bila kukumbuka ndoto.
Yes. Mm.
Uote na ukose kukumbuka.
Ndio.
Ndoto ndio inakuonyesha unaenda wapi kesho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeenda vizuri.
Yes.
Zaburi 22 verse 16 inasemaje kuhusu hiyo ndoto ya maumbwa? Tukielekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Leo lazima ufunguliwe kwa roho.
Amen.
Ndoto yote iliyezikwa na ikazimwa leo inafufuka.
Mm. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunasema leo unafufuka.
Kwa jina la Yesu.
Leo rohoni unafufuka.
In the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 22 verse 16 inasemaje?
Mbwa wamenizunguka,
Sikia, umbwa wamefanya nini?
Amenizunguka.
wamenizunguka.
Aha.
Kundi la watu waovu limenizingira.
Aha. Aha.
Wamenitoboa mikono yangu na miguu yangu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi la maumbwa imefanya nini?
Amen.
Imemzunguka, watu waovu wamemzunguka.
Yes.
Yes.
Umbwa inamaanisha nini? Sikia hapa na unisikie vizuri sana.
Mhm.
Kuna roho chafu inakufuata.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndoto ya umbwa, kuna roho chafu inakufuata. Waweza kubadilishiwa roho yako na urushiwe roho ya umbwa. Hata hutaki kuona mtu.
Yes.
Umewahi kusikia mtu akiongea ni kama ile kitu huwa inaitwa nani? Inaitwa nini? Ile ya kunini? Na unasikia eh?
Great.
Yes, akiongea anaongea kama kitu ingine. Kafaraita, kafuraita.
Tapo.
Kasuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwekwa hiyo roho usiku ukiwa kwa ndoto. Unaweza kutolewa wewe, uwekwe kitu, uwekwe mnyama ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna maisha imebadilishwa kwa ndoto, irudi kwa jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2 ama 3, waweza kuwa unapiganwa na wewe na manabii wa uongo. Unajua watu wamezoea kutembea kwa kila nabii. Nabii akitokea, Bwana asifiwe.
Amen.
Nabii akitokea unakimbia kuona nabii mgeni. Ati kuna new anointing in the town. Kekona mwana uliku.
Usio.
Ukienda kwake kufanya testing.
Kufanya testing.
Ukienda kwake kumbe ni shetani, sio nabii. Sasa usiporudi akikwambia upande mbegu ile ambaye itakusumbua sana usiku hiyo yote, hata ile chungu sana, alafu katae kufanya hivyo, anakufuata. Kwa hivyo waweza kuona ndoto. Na wale watu wametembelea manabii wengi huwa wanaota hii ndoto wakikimbizwa na umbwa. Kumbe ni manabii wa uongo wanakufuata kwa maombi na kukufanya nini? Kukuita kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Namba hiyo ingine ni namba ngapi? Namba 5 ni kukula kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kukula Bwana apewe sifa.
Kwa ndoto. Amen.
Kama unakula kwa ndoto, iko maagano unafanyiwa rohoni. Kuna covenant. Hata hapa kuna mtu, kila mtu ambaye analala, angalia jirani, mwambie lazima usikilize hii. Aita jirani, mwambie aamuke. Usiamshe mtoto, mtoto asiamshwe. Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja. Shetani hataki uelewe, lakini utaelewa na nguvu. Maana ndoto mbaya lazima zitoke kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Covenant, umepewa chakula kwa ndoto. Umewekewa magonjwa kwa mwili. Watu wengi ambaye wako na shida za tumbo, Bwana asifiwe, wamewekewa kwa ndoto.
Amen.
Niliwaambia hapa siku moja, mama moja akaota akiwa kwa mlango, jirani amegonga gonga mlango akiwa kwa kitanda. Mama akaamuka akaenda kuangalia ni nani, akakuta ni jirani. Jirani amekuja na chai na sukari, akamwekea tu vijiko 6 vizuri, tugishama wega, tunaelewana?
Ndio.
Akakunywa yote, akarudi kulala, na ni kwa ndoto. Asubuhi akiamuka akagonjeka. Kufika hospitali Kiambu, maana alipelekwa Kiambu, akaambiwa uko na ugonjwa ya sukari. Alilala bila ugonjwa, akaamuka na ugonjwa kwa sababu alipewa kwa ndoto. Hata ile magonjwa uko nayo, pressure, diabetes, yote ilitokana na ndoto.
Ndio.
Bwana asifiwe. Ni mapepo uliwekewa kwa ndoto na tumeikemea kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Tuko pamoja?
Yes.
Mundu unaelewa kile ndĩroiga? Mtu ambaye anaelewa anasema nini?
Oh yes.
Kuna mtu anaelewa?
Yes.
Mungu akufungue mawazo ili ukaweze kuelewa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula yaweza kuwa ni uchawi unapewa.
Yes.
Magonjwa unawekwa kwa mwili.
Yes.
Yaani ni kupewa uchafu. Hizo juice ama soda. No kaigua gekega muno ukinyua.
Yes.
Hiyo unasikia mzuri sana ukikunywa soda ama ka juice, hiyo ni uchawi, hiyo ni magonjwa, hiyo ni shida, hiyo ni rejection unawekewa kwa mwili. Kama umewahi kukula hizo takataka, kila mtu ainue mkono kuanzia saa hii.
Yes.
Hizo maroho walikuweka kwa tumbo, hiyo magonjwa walikuwekea, tumeikanyaga na moto, tumeiachilia moto, ikakuachilie in the mighty name of Jesus.
Ndio. Ndio. In the name of Jesus. Fire! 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 In the name of Jesus.
Hizo ni maroho, hizo ni maroho watu wa Mungu huwa wanawekewa, na ni lazima ziondoke kwa maisha yako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiona shetani amefaulu kwa maisha yako kukupatia chakula kwa ndoto, ujue kuna kamulango kamefunguka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kamulango kamefunguka katika rohoni, ndio maana unaona hizi shida zote.
Yes. Ndio.
Shida hizi zote uko nazo zinatokana na ndoto ambaye unaota.
Ndio. Yes.
Pepo inakuja na inafanya kitendo mbaya.
Ndio.
Haya, twende. Hii nayo imelalia watu wengi, shule ya zamani. Yaani uko hapa na uko na PhD, hata wacha PhD, uko na PHK, wacha D. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mpaka na PHK. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaota ukiwa ile primary ya 1986.
Ile ya matope.
Ile ya matope. Imagine shetani naye ni takataka ya mtu. Ashindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na unaota ukienda shule rĩrĩa waringagĩrĩrio gũthiĩ thukuru wĩthugumeire.
Ishindwe in the name of Jesus.
Anaotamirira
Shetani ashindwe.
Amen.
Yaani unaota unaenda shule na kaira kale kakinyasa na sweta umekula mikono na kabagi kameraruka kale kalikuwa kanashonwa na zile kamba, unakumbuka? Na unaenda shule ukiriraga kwanja wĩitĩrĩirie mami rori na viraka na huku nyuma.
Na viraka nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hiyo ndoto tunailaani.
Amen.
In the name of Jesus.
Najua kila mtu hapa anaota ndoto ya shule.
Yes.
Kila mtu amewahi kuota ndoto ya shule.
Yes.
Yes.
Hiyo ni roho ya kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sikia na unisikie vizuri sana. Kwa nini unaota hii ndoto ya shule kila siku? Number one, kila mtu ambaye anaota akiwa na imagine hauoti na shule ya neighbor ati nilijipata nikiwa na uniform nikiwa kwa ile shule ya neighbor ati kila mlikuwa na jirani wenu shule, mlikuwa mnaenda kucheza michezo na wao. Hauoti ukiwa huko, unaota ukiwa ile ulikuwa unasomea.
Hapana.
Sikia na unisikie vizuri. Zamani wale watu walilete shule ama wakaenda wakateta sana kuletwe shule kwenu, wale wazee wa zamani ambaye walisema tunaenda kwa serikali tuwaambie walete shule kwetu 1954. Kwa hiyo shule waliweka maagano na wakasema ya kwamba kila mwanafunzi atakaye ingia kwa hii shule kuna level hatafika. Tuko pamoja?
Amen.
Kila mwanafunzi atakaye ingiza miguu kwa hii shule, wachana na mtoto wako sawa, endelea kumshughulikia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtoto tigana na mwana, leteni mawazo hapa, wachana na mtoto.
Yes.
Hata wewe ulikuwa hivyo kwanja walirago riu utarora ukirota riu uigana uguo ukirira. Imagine tuge ni kiroto na tuone umeshikwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, mwana ũcio nĩareke atĩ nĩanyitwo wega nĩgetha tuhote gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Kwa nini hii ndoto inajirudia sana sana? Wewe unaota labda mlikuwa mnasoma shule moja na mke wako ama ndugu zako ama dada zako, mnaota hii ndoto. Kwa nini? Kwa ile shule iko na maagano ya mapepo. Kuna covenant iliyofanyika kwa hiyo shule. Hata ukifunga hiyo ndoto haiwezi kosa kukuja, kwa sababu kuna ile covenant.
Yes.
Mpaka uvunje hiyo covenant.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mpaka uvunje hiyo maagano ya wazee wa zamani, ndio hiyo ndoto itaacha kukuja kwa maisha yako. Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Hebu angalia ingine. Unaota ukiwa kwa ile nyumba ya zamani sana, mlijenga 1922, bado unaota ndoto unajipata uko kwa ile ya nyumba ya nyasi. Mungu anakuambia nini? Katika ile nyumba kuna mambo iliendelea mkiwa watoto. Labda kuna mtu alikuja usiku akazunguka hiyo nyumba akaweka maagano na akazika uchawi huko. Ndio maana Mungu anakuambia kwa ndoto ulipata shida yako kwa ile nyumba. Tuhamwe.
Amen.
Tuko pamoja tu Mungu. Ndio maana hiyo ndoto inakuja. Mnanielewa?
Amen.
Namba 3. Kuna njia. Amen.
Amen.
Kuna njia mzee ya zamani. Zamani tulikuwa tunapitia hapa, tunapitia kwa jirani, tunaenda kuchota maji kwa mto.
Ndio.
Unakumbuka?
Yes.
Lakini wakati shamba iligawa, njia zote zikafungwa. Tunaelewana?
Yes.
Amen.
Kukawekwa mipaka. Sasa hapo hakuna njia.
Yes.
Lakini unakumbuka mkienda kuchota maji kwa ile barabara mnapitia, Na hiyo njia ilifungwa. Kwa pamoja?
Amen.
Yes.
Mungu anasemaje? Kuna njia za zamani ulikuwa unapitia za pombe, za mambo ya dunia, mambo maovu, na bado imeunganishwa kule rohoni, unataka kurudishwa kwa hiyo njia. Twĩ hamwe?
Amen.
Urenda gucokerio maisha maku ma tene, njĩra iria wageraga itarĩ njega, shetani anataka kurudisha pale. Lazima usimame na ukatae, umwambie njia yako sipitii.
Yes.
Unaamuka na hasira, lakini shida yako hata ukiota huna shughuli. Twĩ hamwe?
Yes.
Kuna mtu anaelewa kitu ama bado?
Yes. Kwa pamoja.
Tuko na magapi? Haya, kufanya mtihani kwa ndoto, na hii imekalia watu wengi. Sikia, sio kila mtihani ambaye inakemewa. Name.
Yes.
Amen.
Nasema sio kila mtihani inakemewa kwa ndoto.
Mhm. Ndio.
Waweza kuwa unafanya mtihani, lakini Mungu anakuambia ile challenges unapitia ni mtihani anakupitishia.
Mhm.
Na kama hutaelewa hiyo ni mtihani ya Mungu, mtakosana mpaka na watu wa familia.
Mm.
Maana shule ya Mungu, kitu ya kwanza Mungu huwa anafanya, anakuondolea wasaidizi wote, upigane na hali yako mpaka utoboe.
Yamwe.
Mranyita?
Yes.
Nasema ukijipata unafanya mtihani kwa shule, amen.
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 Sio kila mtihani inakemewa, maana ingine imekuja Mungu akupime.
Mm.
Nimekuita ukiwa mchungaji, nimekuita ukiwa mwimbaji, nimekuita kwa kanisa ufanye jambo fulani. Mungu anakuambiaje? Kuna mtihani iko mbele, jitayarishe na utumie mitihani yako kupita na kuvuka level hiyo ingine.
Amen.
Amen.
Kila mahali uko saa hii, lazima utapitishia kwa mtihani.
Yes. Mm.
Watoto ambaye tulikuwa na wao walifanya mtihani ili waende form 1, form 2.
Ndio. Amen. Yes.
Tukiwa shule, baada ya mwaka mzima tulikuwa tunafanyiwa mtihani ili tuvuke kilasi ingine.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni kweli?
Mm. Yes.
Kweli.
Mbona wewe hutaki kwenda mtihani? Mungu huwa anatupeleka. Na jambo moja ningetaka uelewe, Mungu wakati amekupeleka kwa mtihani, anaondoa watu wote ambaye wako na usaidizi yako. Ukipigia dada yako simu akusaidie, anakuambia sina, na unajua ako nayo. Kwa nini? Upigane na hali yako mpaka utokelezee. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye hajafanyiwa mtihani.
Ndio.
Lazima akujaribu, ajue kama utamhaibisha baadaye.
Amen.
Watu wengi wako shule ya Mungu, lakini wanafikiria ni mapepo.
Amen. Mm.
Sio kila mtihani inakemewa kwa ndoto.
Amen.
Ingine utaitumia kupita kwa next level.
Amina. Yes.
Tena.
Mtihani yoyote utaona kwa ndoto, utauliza Mungu, ni wewe unanipima? Na Mungu hawezi kukupima. Bwana sifiwe. Na
Amen.
Amen.
hawezi kuleta majaribu, lakini test ajue kama utamhaibisha akikupatia pesa.
Mm.
Saa ingine tunakaukiwa, tunajua huyu ako na pesa anaweza nisaidia. Mungu anampinga, anamwambia no, usimsaidie, usimwekee kazi, usimfungulie biashara, asiajiriwe. Kwanza apitie jangwa ya kukosa pesa, kwa sababu kesho ni bilionea.
Amen.
Amen.
Nataka awe na adabu, ni mimi namfunza.
Mm.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Jobu alipitia hali mbaya mpaka dakika ya mwisho akatokea akiwa mshindi.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Marafiki wale walikuwa wamekuja kumsaidia ati kumuona ni kumkemea, walimkemea na wakamwambia ni dhambi zake zimefanya akuwe hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ilikuwa ni Mungu ndiye alikuwa amefungua hiyo milango apitie shida, ndio kesho azae watoto warembo kuliko watu wengine duniani,
Amen.
Amen.
atajirike kuliko watu wote duniani,
Amen.
Amen.
akarudishiwa mali mara mbili kwa sababu ya kuvumilia
Amen.
Amen.
katika ile hali. Sio kila ndoto ya mtihani inaongea mabaya, zingine zimekuja ikiwa imetoka kwa Mungu.
Yes. Mm.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Jambo lingine, unaota ukiwa unafanya mtihani lakini hauko tayari. Yaani unatoa mpaka jasho. Yaani unajaribu kutafuta karatasi ya kufanyia, unatafuta kalamu, yaani unatafuta kila kitu ya kufanya mtihani, lakini unapata bado.
Mm. Yes.
Haujapata, uko na wasiwasi kwa ndoto kufanya hiyo mtihani. Mungu anasema nini? Kuna mtihani iko mbele, lakini hujajitayarisha.
Mm.
Kaa tayari, kwa sababu mbele yako kuna mtihani. Sasa hapo ndipo mtu anaingia kwa maombi, sababu hujajua ni mtihani gani utajaribiwa, ni ya shetani ama ni Mungu anakujaribu.
Ndio. Mm.
Unaingia kwa maombi, unaanza kuomba kila mtihani itakayokuja, Mungu nisaidie kushinda.
Amen.
Hamwe wa Ngai,
Amen.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Bado yaweza kuwa ni shetani anakuletea majaribu, unaambiwa kaa randa kwa sababu kuna mtihani iko mbele, magonjwa.
Mm.
Ndio maana unaona saa ingine watu wanaota wakiwa hospitali, magonjwa, unaota na mambo mingi, lakini ni Mungu anakuambia hii mtihani jaribu uipite. Watu wengi walitestiwa kwa mtihani. Mungu akitaka kukupeleka level nyingine ukaanguka. Ukianguka rohoni utarudi mahali pale ulikuwa.
Mm-hmm. Yes.
Ukianguka kwa mdoto, ate ulikuwa kwa class mwarengererwo acio mahituka.
Mm.
Si zamani tulikuwa tunafanywa hivyo, ati namba 37 meha ukona
Mm. Mm. Niguo.
ĩtiguo twekagwo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arĩa me kũrĩa mbere mathekagĩrĩria arĩa me thutha.
Mm.
Si unakumbuka hivyo?
Yes.
Hivyo ndivyo mtihani huwa inafanya. Kama unaota hizo ndoto, ujue katika rohoni wewe umepingwa kabisa na hakuna mahali unaweza enda. Tumia ndoto zako za mtihani kupita na kwenda level nyingine.
Amen.
Kila mtu ako hapa unatestiwa kwa ndoto.
Mm. Yes.
Usipojifahamu na kujielewa utarudia mara 100.
Ndio.
Na ujue klasi ya Mungu hawezi kukupitisha bila wewe kupita.
Mm.
Hata ufanye nini.
Mm.
Hata ufanye nini. Nasema hata ufanye nini.
Amen.
Yes.
Ngai ndagagũtwara kĩrathi kĩu kĩngĩ ũtahĩtũkĩte kĩroto-inĩ.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo tumia hiyo mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda level nyingine. Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utumie nini?
Mtihani
Utumie mtihani kwenda level
hiyo ingine.
Ingine.
namba ngapi? Namba 7 tayari. Sawa. Hii nayo ni gani? Umeota. Sikia. Umepoteza gari, ulikuwa umepaki gari na fesa kwa huna gari ama uko nayo. Ulikuwa umetoka umeingia kwa ofisi fulani, lakini ulikuwa umeacha gari umeipaka. Kukuja gari imeibiwa. Umeitafuta, hey, umeikosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetafuta hiyo gari mpaka unapiga duru, unaitafuta mpaka kwa mifuko. Gari imefanya nini?
Imeenda.
Imeibiwa. Hivyo ni kusema nini? Huduma iliyo ndani yako ishaibiwa katika rohoni. Na ndio maana unaona kuna watu wanatumikia Mungu, amen, na wanatumika vizuri, lakini baadaye wamezimwa ghafla, wanaanza kurudi pale nyuma polepole, baadaye unawakosa. Hii ndoto, hata kila mtu ambaye alikuwa anatumika kanisani na baadaye akazimwa na akasahaulika, huwa anaota hii ndoto, gari imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuambiaje? Huduma iliyo ndani yako imeisha. Adui amepanga kuiba huduma yako. Mara hiyo ukiamuka, ingia kwa maombi na uinue mkono, mwambie Mungu, ndoto zangu, maono yangu, karama yangu haitaibiwa.
Mm. Oh yes. Ndio. Amen.
Hivyo tu.
Yes.
Shetani akiona haujaombea ndoto yako, anajuanga hiyo umekubaliana.
Mm.
Na hivyo ndivyo ulimwengu wa kiroho inafanya.
Mm-hmm.
Ndoto ikikuja mara ya kwanza, mara ya pili, ukose kuikemea, ukose kukemea hiyo ndoto mbaya, rohoni wanasema amekubaliana na hiyo ndoto, wanaweka tick.
Mm. Mm.
Unaingia kwa hiyo mashida, huduma imeibiwa. Unaambiwa ile kazi uko nayo imeibiwa na imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Unaota ndoto moja fani sana fani, uko na gari na haina steering, uko na gari na haina steering, yaani unashindwa Nitaicontrol na nini? Ni maisha yako unaambiwa haina mwelekeo. Mahali unaenda hauna mwelekeo, hauna control kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani unaendesha maisha yako kiholela holela. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unaota uko na gari lakini imegongeshwa, imechapa, pande imegongwa, hii ingine imegongwa, haina hata mataa. Unaambiwaje? Maisha yako mahali imeelekea, usipojichunga inaelekea mahali pabaya. Maana unagogesha maisha yako ovyo ovyo. Unakula vibaya, magonjwa itakuja. Unakaa vibaya, marafiki wabaya wamekuingiza katika shimo, wanakunyonya kile kiko ndani yako. Unaendesha maisha yako kiholela holela. Ndio hiyo gari umegogesha. Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Hebu angalia ndoto ingine. Ulikuwa na gari, ulikuwa unatoka Nairobi unafika hapa Githurai. Ni kweli?
Yes.
Huyo mtoto ashughulikiwe. Huyo mtoto ashughulikiwe. Ashughulikiwe kwanza, ashughulikiwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ashughulikiwe ndio niongee. Lazima hii lazima niseme. Akarushughulikira mwana ũcio hau nja. Mshughulikie hapo nje kidogo. Sababu hii lazima niseme. Amen.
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 Yeah. Kana tigwa ndwa Ngai?
Nĩguo.
Niguo.
Lazima hii niseme. Amenyamaza. Haya. Ulikuwa na gari umetoka town. Eti wega tumenyaga hinda tukura.
Nĩguo, nĩguo, nĩguo.
Yes.
Yes, si ni kweli? Yeah. Sababu hamungesikia. Washughulikiwe. Ulikuwa unatoka Githurai town, uko na gari na unakuja Githurai. Ukifika Roysambu gari imeisha mafuta ama imetoboka miguu ama imeharibika. Unaona Githurai ndio ile, lakini hujafanya nini? Hujafika. Mungu anakuambiaje? Angalia marafiki. Tuko pamoja?
Yes.
Angalia hali yako mahali uko. Maana kesho yako ile ngari umeingia, ile njia umepitia, hautafika kwa destiny.
Ndio.
Na hiyo tunaiita roho ya Kadesh Barnea.
Kadesh Barnea.
Mnaikumbuka?
Mm.
Kũu nĩkuo njata ithimagĩrwo.
Yes.
Hapo ndipo anointed people wanakufia. Tuko pamoja?
Yes.
Mungu aliambia Musa, kwa sababu ya hapa Kadesh Barnea nilikwambia unenewe jiwe ukaligonga, hautafika wapi? Canaan.
Kanani.
Wakiwa wapi? Kadesh. Akampandisha kwa mlima iko hapo mbele ya Kadesh. Akamwambia, hebu angalia, Canaan ndio ile, lakini hautafanya nini?
Tafika.
Hautafika.
Gari yake imeishia mafuta wapi? Kadesh Barnea. Hiyo ni roho ambaye imezima nyota. Hiyo ni jangwa ya kuzima nyota. Angalia Miriam alizimiwa wapi? Kadesh Barnea. Dathani na Kora walizimiwa wapi? Kadesh. Hey, Numbers 20 inasemaje? Bwana Yesu asifiwe, hata kama hatutasoma.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haruni walikufia wapi? Kadesh. Hapo ndipo nyota zilizimiwa. Umekaribia kupokea Kanani ndio ile pale, unaionea kwa umbali, gari inazimia hapa.
Mm. Eh. Mhm.
Kwa karibu kuolewa, lakini mwenye kukuoa akakuja akaambiwa, shwarutete mahukenda we nawe kwa towe. Gari ndio hiyo imezima.
Mm.
Tuhamwe.
Yes.
Yes.
Yes. Unakaribia kuolewa, anakuja anaambiwa kwao ni magũrũkaga, ũrahikia mũgũrũki. Na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tuko pamoja?
Amen.
Gari imeishia mafuta kwa barabara.
Mm.
Imeishia Roysambu, lakini ulikuwa unafika Githurai na watu wengi wako hapo. Ndarotete ngĩthiĩ Rũraya, no Ngai nĩeke kwenda gwake. Ti kwenda gwake egwĩka, ni kusimama, utasimama uanze kupigana vita. Mungu aliambia Musa na akaambia Joshua, nimekupatia mji huu, lakini ni lazima upigane vita.
Amen. Amen.
Gari igakurwo maguru, unapata gari yako haina miguu. Tuhamwe.
Yes.
Usicheze na ndoto ya gari. Gari inaonyesha maisha yako mahali unaelekea.
Ni kweli.
Kwa nini unaota? Nani amewahi kuota akidrive gari na inaenda? Nani amewahi kudrive? Wewe ni ũratwarithia ngari? Ni ũraikarĩra ngari steering ũtwarithie? Iwe. Iwe. We wanagĩtwarithia ĩ. No ũcio ũngĩ. Kwa nini unaota na unaipeleka vizuri sana?
Mhm.
Yaani hujawahi kalia, unajua mpaka gia number 1, yaani kwa ndoto unaiweka kabisa gia number 1, gia number 2 na unaweka reverse vizuri na unaipark. Hiyo ni maisha yako unaambiwa na Mungu, sio gari ya mwili. Tuhamwe.
Yes.
Vile ulikuwa unaidrive bila brake, unaambiwa na Mungu, thiĩ kahora, enda pole pole, pale mbele ukienda hivyo kuna shida utapata. Tuhamwe.
Yes.
Maisha mingi ya watu wengi ilipotea wakati uliota ndoto, gari imekosa brake, gari haina pumzi miguu, gari haina mataa, imefika ni usiku lakini gari haina mataa. Unajiuliza hii ndoto inamaanisha nini? Mungu anakuambia safari ambayo umeingia hiyo hutafika. Uko katika mji wa Kadesh, Kadesh Barnea.
Barane.
Kũu nĩkuo njata ithimagĩrwo. Kũu nĩkuo Musa makuĩrĩire. Kũu nĩkuo mambatirio kĩrĩma kĩ hau.
Yeah.
Akĩrwo ĩ kũrĩa. Watu wengi wako hapo. Ĩkĩrĩa kĩhiko, ĩrĩa ngari, ĩrĩa nyũmba, lakini bado hujaipokea. Lakini kwa jina la Yesu irudi sasa.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Nĩmũnogire?
Asa.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Toiga Numbers 20 uende usome kũu nĩkuo njata ihoragĩrio. Sauti tajika inazimiwa Kadesh. Wengi hapa wako Kadesh. Ulikuwa upate hiyo kazi, ulikuwa upate visa, ulikuwa ufanyiwe connection, lakini ghafla hiyo story ikafika mwisho.
Ndio. Yes.
Ati rĩu ona ndanjaragĩria. Si mmewahi kuongea na mtu vizuri? Sasa nitakusaidia, nitakuwekea kazi. Na huyo mtu ako na uwezo, lakini mkiachana ahoririo.
Ndio hiyo iko.
Andanjoyagira thimu. What is that? Icio ni ngoma ciacinga maisha maku. Tuko pamoja?
Amen.
Yes.
Namba ngapi? Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Kitu ya kwanza, ukiota hiyo ndoto ya gari na imezimwa, kile utafanya kitu ya kwanza ni kuamuka na kuomba. Kisha kama hujaelewa, pigia mwenye anakusaidia kwa ndoto, maana sio kila mtu ako na uwezo wa kutafsiri ndoto. Hiyo ni kitu ningetaka uelewe. Kuna mtu unaweza kumwambia akwambie story zingine akupoteze njia, na watu wengi ambayo wamepotea njia ni kuambiwa ndoto zao vile ambaye haimaanishi. Ukiona ndoto hutauliza, ambia Mungu airudie kwa njia ingine, kwa sababu maandiko ilisema katika kitabu cha Job 33 verse 14, kwa kuwa Mungu ananena kwa njia hii mara ya kwanza na mara ya pili kwa njia hii ingine. Ukiona ndoto zako hauelewi, ambia Bwana, lete malaika mwingine ambaye tutaweza kuelewana na yeye.
Amen.
Kila ndoto unayoota kuna malaika anasimama hapo anakuletea ndoto. Turanyitana kana tutiranyitana?
Turanyitana.
Nakwambia wakati umeingia kwa ndoto, hapo kuna malaika amekuletea ndoto.
Yes.
Kama hamuelewani na yeye, kama anaongea Kingiriki na hauelewi Kingiriki, ambia Mungu nibadilishie huu malaika.
Ndio. Yes. Amen.
Amen.
Mwathani cenjia laini ĩno. Si hata laini za kiroho tuna change.
Yes.
Unaweza sikia ni ya Kimasai, tuibadilishe tuseme ikuje Kikuyu ama Kijaluo. Si ni kweli?
Niguo.
Hata rohoni kwa ndoto waweza kuambia Mungu, lete malaika wa ndoto ambaye nitakayezielewa.
Zielewa.
Yes. Nigetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga.
Amen.
Hakuna mahali utaenda kama communication yako na mbingu imefungwa. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Naona nimewachokesa sana, lakini poleni, lakini itabidi niongezee ingine moja. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hii nayo ni common kwa watu wengi, kupoteza simu kwa ndoto. Simwambia hata mimi nilikuwa nanyang'anywa. Sikuongea na wao, ritho tu. Jicho peke yake katika rohoni inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupoteza simu kwa roho. Kupoteza simu rohoni kwa ndoto. He. Hoi. Simu kupasuka skrini. Kupiga simu na haingii. Simu kupoteza network. Simu kupoteza battery. Tunaelewana?
Yes.
Tunanyitana?
Ndio.
Wacha nirudie. Kupoteza simu. Simu kupasuka skrini.
Ndio.
Kupiga simu na haingii. Simu kupoteza network. Simu yako kuangalia imeisha battery ama battery imepotea. Tuko pamoja?
Amen.
Yes.
Wewe uko katika hatarini.
Maana hiyo yote iko na meaning. Wewe na ulimwengu wa kiroho, Bwana asifiwe,
Amen.
Amen.
umefungiwa njia zako za rohoni. Kwa pamoja?
Amen.
Ati nimeota simu yangu imeibiwa. Kuibiwa simu, unaambiwa wewe katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Hebu niambie, tunasemanga hivi, maisha ni connection. Maisha ni
Connection.
kwetu nyumbani tuko na jirani ambaye alikuwa minister. Kwa pamoja?
Yes.
Huyo minister, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio yeye President Uhuru alikuwa amechagua. Alikuwa amechagua mtu mwingine, lakini rais akamwambia, mimi kwa sababu niko na shughuli mingi siwezi hiyo kazi, lakini niko na rafiki yangu naweza kukupatia, najua hiyo kazi. Akamconnect. Tukiwa kwa habari kamili, fulani fulani ametengwa kuwa waziri wa barabara.
Ehe.
Tukaulizana ati shule moja tulikuwa tunasoma, jirani yuko kwetu amekuwa minister, lakini mwenye alikuwa amechaguliwa ni mtu mwingine, akakonektiwa na huyu.
Mhm. Mm. Ehe. Mm.
Sema connection.
Connection.
Kama simu ilipotea kwa ndoto, connection zako zote zilifungwa.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana ama hatuelewani?
Tunaelewa.
Kupoteza simu kwa ndoto ni kumaanisha connection zako katika rohoni zimekatwa. Network zako za kiroho, hata uone simu yako imepoteza network, unaambiwa na Mungu katika ulimwengu wako wa kiroho, internet yako, Bwana asifiwe, area yako hakuna kitu inashika.
Amen.
Ni ile TV unaona, lakini Bwana Yesu asifiwe, unaona, unakumbuka tule tu TV tulikuwa tu black and white,
Amen.
Yes.
kanafanya kanakaa kama mvua, kama mchele. Sasa watu wengi walibaki hivyo. Niliota nikasahau, niliota sielewi, sikuota. Watu walibaki hivyo, maana shetani alitoa vita katika mwili akarudisha rohoni. Baada ya kuona akikuja utamtambua, hata akakuja akiwa smart ukamtambua, alirudisha rohoni na agĩgũthogothania meciria, nduka understand iroto.
Mhm.
Tuko pamoja?
Amen.
Yes.
Lazima tuelewe haya mambo yote ya kwamba ndoto ndio mtu, ndoto ndio inakuonyesha mahali unaenda.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Yaani elio unakuta niko na simu lakini haina elio. Yaani simu yangu imeibiwa elio na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuta kuna watu walikuwa wakutafute lakini mnaongea na wao, hiyo story inafika mwisho. Ati utapewa connection na mkaona hakika tumeongea na huyo mtu. Hata ukaenda nyumbani kabisa ukiwa umefurahi, unaambia mume wako, unaambia mke wako, kesho ndĩraringa milioni 3. Usiku ukilala, thimũ ya iyo Ngai wa igũrũ, kĩroto kĩa ngoma kĩrehagwo rĩrĩa ũrathiĩ gũkinyĩra ũtonga.
Mhm. Mm.
Thimũ yora network, ndetha thimũ ya ihiga yora, unasikia ati ni simu unapigiwa, unatoka mpaka nje, halo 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 halo, mnaelewa eh? Haishiki.
Mm.
Yaani unaenda kutafuta network, hamuelewani. Unasikia mtu anaongea ati unasema nini? Ukiamuka usiku unasema, asubuhi unasema ndotire tukiaria na mundu na thimu lakini tutinaiguana. Kulikuwa na connection ya mbinguni, Mungu alikuwa anakunenea, shetani akakata network. Tuko pamoja? Inua mkono wako, sema katika rohoni, kila network iliyokatwa ninairudisha kwa jina la Yesu.
Katika roho kila network iliyokatwa nimeirudisha kwa jina la Yesu.
Yes, ni connection zilikatwa.
Mm. Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ni connection zilikatwa. Tungekuwa bali. Yaani unaona kwa ndoto kabisa ulikuwa unaongea na simu, ukiamka asubuhi sikumbuki kitu. Hiyo ni pepo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Yaani baada ya hiyo ndoto, hebu tusomee kidogo Jeremiah 30 verse 14. Yaani unakuta kwa hiyo ndoto watu ambaye walikuwa wewe huoni, labda ulikuwa unapigiwa simu na watu, mnaenda kazi, unaitwa na mtu, mnaongea, unabarikiwa na watu na pesa, lakini ghafla kuna imagine simu yako ikikaa siku mbili bila kupigwa na mtu.
Mm.
Ni mũranjigua?
Eh.
Thimũ gũikara thikũ igĩrĩ, ta imagine ĩtarĩ yahũrwo.
Nĩguo.
Tumsifu.
Sijui kama tunaelewana. Ati unasema ĩno yakwa ndĩhũragwo nĩ ya gũthaka game na ciana.
Ni kabisa.
Connection nĩ ciarengirwo nĩ ngoma. Inasemaje?
Wale walioungana nawe wote wamekusahau.
Imagine wale mlikuwa mmeungana na wao, mlikuwa mnaenda pamoja, mnakula, mnakunywa, mnaenda chama, mnaenda kamweretho, walifanya nini?
Wamekusahau.
Kusahau.
Tondu connection inenge.
Hawajali chochote kukuhusu wewe.
Hawajali chochote kukuhusu wewe. Siku hizi simu yako ipigagwi na mtu, na ikipigwa nikopeshe ngũkũragia atĩrĩ, wĩna kĩndũ Kamau witũ, Njoroge witũ, nĩ ũtigĩtie wa igana?
Eh. Mandeni.
Aca, na niĩ niona ndĩretha gĩbaũ njĩke atĩ. Unaelewa? Hii ni pepo ilikuja kwa maisha ya watu na ni lazima iondoke kwa
Amen.
In the name of kwa jina la
jina la Yesu.
Amen.
Yesu.
Aha.
Nimekupiga kama vile adui angelifanya na kukuadhibu kama vile mtu mkatili angelifanya, kwa sababu hatia yako ni kubwa mno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo aliyekukatia network, awe ni susu, awe ni guka, awe ni mama wa kijiji, awe ni mzazi, kuanzia saa hii nitwacokia network, tunarudisha hiyo network katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama hiyo simu imepasuka skrini, ikipasuka skrini unaweza kuona kitu, unaambiwa maisha yako haiko vile.
Hapana.
Yaani station, kila mtu ako na station ya kiroho. Tunanyitana, ako na yule master anayefanya nini, anayehusika pale mbinguni, na ni malaika wako.
Yes. Mm. Yes. Mm. Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Labda uliibiwa malaika wako ambayo anakuleteaga message.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Biblia inasema siku moja Yusufu alikuwa amepanga kuacha mke wake Mary. Ni kweli?
Yes.
Lakini akiwa kwa kitanda usiku, malaika akakuja akasimama akamwambia, usiache Mary kwa sababu hiyo mimba ako nayo ni ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hivyo ndoto yote ikikuja, maono ikikuja, kuna malaika ako hapo.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa malaika wako labda alipotea, anakuja anakuta laini zako zote zimekatakatwa.
Mm-hmm.
Yaani kuna mtu katika ulimwengu wa kiroho, ile disk kama ya DSTV unaiona? Si kuna area tulikuwa nazo zilikuwa na kasahani na hapa nyuma. Si mnazikumbuka?
Yes. Eh.
Unakuta zimeondolewa zote, haishiki kitu. Kuna watu rohoni wako hivyo. Kuna watu katika ulimwengu wa kiroho wako namna hiyo. Lakini kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuondokee katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hebu tukimbie haraka na tumfikishe hapo. Niko na mingi sana lakini masaa imeenda. Si ni kweli? First Kings. First Kings 3 verse 5. Nataka tu tuangalie ile ya nani? Ya Suleiman wakati aliota ndoto akatajirika usiku. Ningeomba nisaidiwe.
Bwana nisome.
Soma tuendelee.
Bwana akamtokea Solomoni huko Gibeoni wakati wa usiku katika ndoto.
Sikieni, sikieni. Na watoto wasichore gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamtokea nani?
Solomoni.
Solomoni katika ndoto. Akamwambiaje?
Naye Mungu akasema, omba lolote utakalo nikupe.
Aje. Omba lolote utakalo nikupe.
Nikupe. Solomoni akajibu,
Akajibu aje?
umemfanyia mtumishi wako baba yangu Daudi fadhili nyingi, kwa kuwa alikuwa mwaminifu kwako na mwenye haki, tena mnyofu wa moyo, nawe umemzidishia fadhili hii kuu kwani umempa mwana wa
Mpeleke mahali inaongea vile Mungu alimtokea. Iko hapo tu.
kwani umempa mwana wa kuketi kwenye kiti chake cha mfalme kama ilivyo leo. Sasa e Bwana Mungu wangu, umefanya mtumishi wako mfalme badala ya baba yangu Daudi. Lakini mimi ni mtoto mdogo tu, Wala sijui jinsi ya kutekeleza wajibu wangu. Mtumishi wako yuko hapa miongoni mwa watu uliowachagua, taifa kubwa, watu wengi wasioweza kuhesabika wala kutoa idadi yao. Hivyo mpe mtumishi wako moyo wa ufahamu ili kutawala watu wako na kupambanua kati ya mema na mabaya. Kwa maana ni nani awezaye kutawala watu wako hawa walio wengi hivi? Bwana akapendezwa kwamba Solomoni ameliomba jambo hili. Basi Mungu akamwambia,
Sikiza hapo, Mungu akamwambia,
kwa kuwa umeomba neno hili na kuomba maisha marefu au upate utajiri kwa nafsi yako wala adui zako wafe, bali umeomba ufahamu katika kutoa haki, nitafanya lile
Okay.
uliloomba.
Nimejibu vile ulifanya nini? Uliomba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani ile ombi umeomba nimejibu, na pia nitakuongezea utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nitakupa uwezo
Yes.
Yes.
katika ndoa.
Katika ndoto.
Hapo endelea.
Nitakupa moyo wa hekima.
Moyo wa hekima na ni katika ndoto.
Yes. Na ufahamu kiasi kwamba haja kuwepo mtu mwingine kama wewe wala kamwe hata kuwepo baada yako.
Na ufahamu katika ndoto.
Zaidi ya hayo, nitakupa yale ambayo hukuniomba, yaani utajiri na heshima, ili kwamba maisha yako yote hapata kuwa na mtu kama wewe miongoni mwa wafalme. Nawe kama ukienda katika njia zangu na kutii sheria na amri zangu kama baba yako Daudi alivyofanya, nitakupa maisha marefu. Ndipo Solomoni akaamka akatambua kuwa ilikuwa ndoto.
Akatambua ilikuwa lakini amepewa hekima na utajiri kwa ndoto.
Ndoto. Amen.
Kitu ya kwanza ndio ajue ya kwamba amepewa wanawake wawili kahaba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye walikuwa nakaa pamoja.
Yes.
Mmoja akalalia mtoto akakufa.
Yes.
Mwingine akaiba mtoto wa mwenzake.
Yes.
Wakaenda kwa mfalme.
Yes.
Ile hukumu alitoa ilishangaza watu wote.
Dunia nzima.
Kumaanisha nini? Hekima imeingia kwa ndoto.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku moja nikasikia mtu mmoja akipeana story. Amen. Ya kwamba aliibiwa gari, vile nilikuwa nawaambia.
Amen.
Alipoibiwa gari akapigia mchungaji wake, akamwambia gari yangu imeibiwa. Ikatafutwa wiki ya kwanza, ya pili ikakosa. Huyu mchungaji akamwambia, wacha nifunge mambo yote, niingie siku tatu niiendee, nikimbie rohoni mahali imefika niirudishe.
Nirudishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji akaingia kwa maombi, akaiendea katika rohoni.
Akaiendea. Amen.
Na akanena, alikuwa anapeana story, akasema ya kwamba mahali hiyo gari iko, hata kama iko Uganda, Tanzania ama wapi,
Yes.
Yes.
nimeiendea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Katika rohoni akaona amekimbia, ameenda amekuta gari na waizi na akawanyang'anya, akaanza kurudi nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatoka kwa usingizi akiwa anarudi nayo. Baada ya mwezi moja kapigiwa simu, wewe ndio ulikuwa umetangaza gari yako imeibiwa, imefichwa mahali fulani. Gari ikapatikana, lakini ni kwa
Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
iliendewa.
Yes.
Kama haingeendewa haingepatikana.
Kweli.
Wacha kucheza na mambo ya kiroho.
Amen.
Tumepoteza mali mingi katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Tumepoteza ndoa, tumepoteza afya, tumepoteza kazi katika rohoni.
Yes. Yes. Yes.
Si uamuke uanze kuendea kile uliibiwa.
Amen.
Amen.
Amuka sasa uanze kuendea destiny yako, watoto wako, masomo yako, kazi yako na ndoa na biashara.
Amen.
Tuko na dakika kadhaa, ni tuombe ombi la kuendea kile kiliibiwa na kufungua ndoto zilizofungwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sipigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwaambie Yesu ni asanti, maana unaendea kile uliibiwa.
Thank you. Amen.
Nataka tuombee kila mtu ainue mkono. Nataka uelekeze mkono hapa.
Nataka uelekeze mkono hapa. Hii mafuta haijaguzwa na mtu.
Oh yes.